Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ishu kamili ya mchezaji Kelvin Yondani wa Yanga kugoma katika klabu ya Yanga iko hivi. Kabla ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara VPL raundi ya 18 Yanga dhidi ya Majimaji, mchezo uliochezwa Jumatano Februari 14 katika uwanja mkubwa wa Taifa. Kupitia kwa uongozi wa Yanga kupitia kwa afisa habari Dismas Ten walisema wachezaji wanne tu ndio wamebaki majeruhi ndani ya kikosi cha Yanga ambao ni Ninja, Mkomola, Tambwe na Ngoma. Baada ya mchezo hatukuwaona wachezaji kama Youth Rostand, Thabani Kamusoko, Pato Ngonyani. Yaweza kuwa zilikuwa plani za mwalimu kwa mchezo huo, ila cha kushangaza jina la nahodha msaidizi wa klabu hiyo Kelvin Yondani halikuonekana kabisa hata kwenye listi ya wachezaji ambao wako katika benchi. Kumbe Kelvin Yondani baada ya mchezo wa kimataifa wa Jumamosi dhidi ya St. Louis hakutokea tena mazoezini mpaka mchezo wa Majimaji ulipochezwa Jumatano. Habari za kuaminika kutoka kwa watu wa karibu na Yondani ni kwamba yeye ameamua kugoma ili kushinikiza madai yake ya fedha za ada ya usajili ambayo anaidai klabu ya Yanga. Pia Kelvin Yondani ambaye ni nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga amekasirishwa na tabia ya uongozi wa Yanga kuwapendelea baadhi ya wachezaji na kuwapa kimya kimya madai yao ya fedha za ada ya usajili. Mfano mzuri ni mshambuliaji wa Zambia Obrey Chirwa aligoma akishinikiza alipwe madai yake, ila alilipwa madai yake yote kimya kimya, wakati kuna wengine wana shida na madai yao ni kidogo, ila hawajapewa hadi leo. Pia kuna mchezaji alidai kuumwa, kumbe alikuwa anashinikiza madai yake ya fedha, ambapo alilipwa nusu ya madai yake na kuahidiwa mengine atamaliziwa kabla ya mwezi huu kuisha. Mjumbe mmoja wa kamati alisema, ukweli ni kwamba hali ni mbaya kwa klabu yetu, hatuna fedha na wachezaji wanatudai fedha nyingi na wachezaji wanatudai fedha nyingi sana. Ndio maana tunawaomba watuvumilie kufikia mwisho wa msimu huu, tutakuwa tumemaliza kwa hichi kidogo kidogo tunachokipata tutakuwa tumepunguza, alisema mjumbe huyo. Basi hiyo ndio ishu kamili ya mchezaji Kelvin Yondani na nahodha wa timu ya Yanga kugoma katika klabu hiyo ya Yanga. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii. Asante sana.